Na akasema sasa watolewe kwa plot yake. Kama sasa kuna maji imekata tu hiyo plot.
Mimi najua the pain yenye umepitia itafika mwisho. Hata chai mnaweza pika. Yes, my great team, Senior Dave Foundation team, mko aje? Mi niko salama. Namshukuru God kwa sababu ameniwezesha, niko na uzima wa milele, na kama kawaida guys, tunasemanga God is good all the time, and all the time tunasemanga Mungu ni mwema kila wakati. Mi nashukuru sana my people for the support ya kunishikilia na kunipa ile nguvu ya foundation, ile nguvu ya bayo ya kuingia kwa street manzi, na hata nikipatana na magani waga mnanishikilia sana sana sana. So my people, like right now naweza sema najua ni masaa inaelekea kuingia saa 1, nikasema ni poa nikuje nitembelee ile familia ya ule kijana Antony, at least niwapelekee ka something to it, na tukigojea Mungu alete njia na tukigojea pia God aweze kuleta njia mwafaka ya kufanya huyo kijana aweze kusoma. Although some of the fans wanafikia na wanajaribu vyenye wataweza, wengine wanatuahidi na pia tunagoja tuone kama itaweza kutendeka, na kama itatendeka tutasema wabarikiwe sana na wabarikiwe sana. For those people wenye mnaendelea kusupport, tunashukuru sana na tunajua Mungu atawabariki na hamtawahi kosa. Na mimi mkinituma nitakuwa na kam na nitakuwa nafanya venye inafaa. Kama sai guys, tuko hapa na Mr. Champe.
Yes.
Champe, vipi?
Poa sana mkubwa.
Ya, nimesema ni poa tukuje tutembelee yule kijana. Sijua ni kijana anajituma. Acha nikuweke. Yaani hujui kuweka ina umekaa kwa industry. But anyway guys, nashukuru God kwa sababu Mungu wetu huanga anatulinda na anatuweka na uzima. Pia saa hii najua guys, hii familia tuitembelee na ndio tuweze kusikia wamefikisha wapi, na kama tutaweza hata kulipa rent tulipe hata kama ni mwezi moja, na tuone venye mambo itakuwa, si ndio my people?
Yeah.
So Champe, tutoke.
Yeah.
Nani, nimeona hata kasichana hapa hivi. Toto, uko aje? Kuja unisalimie. Unanikumbuka? Unanikumbuka? Eh. Okay. Mko aje toto? Habari zenu? Okay. Sasa kuja. Kuja unibebee hii. Kuja unibebee ndizi. Nibebee ndizi. Twende home.
Nisaidie.
Nisaidie, nisaidie, nisaidie. Asante sana. Yeah, so guys, kila kitu sana. Yes. Twende home. Eh?
Na Mungu Mungu atakubariki mkubwa.
Na Mungu ataweza kutusaidia, si ndio? Yeah.
Hata wewe kosa baraka.
God will help us. Na nisisahau ni wapi? Mamu wako? Mamu wako? Okay. Mr. Gitau, ama ni Antony?
Antony.
Antony nani?
Antony Gachanja.
Habari yako?
Nzuri sana.
Nimefika, nimefika.
You are welcome.
Yes, our daughter. Salimia tena. Kuranga dizi bana. Kura dizi.
Yes, mkubwa.
Shika dizi.
Karibu. Karibu.
Nje.
Eh.
Shika, kura dizi. Sikia vizuri. Yes.
Ma'am.
Mr. Antony.
Yes.
Nitoe viatu ama niingie hivyo?
Ah, ingia tu hivi.
Aya, kakitanda kumbe kalifiti hapa.
Eh,
Aya, kalifiti.
Eh, kalifika.
Eh, sikuwa naona kama itafiti.
Eh, ilikuja.
Eh, iko sawa, iko sawa.
Eh.
That's nice.
Eh.
Nashukuru sana.
Niweke nani?
Eh?
Niweke huyu.
Eka wote. Hii aka kakitanda ni one of my our fan aliweza kusupport nayo.
Eh. Asante sana.
Okay, asante.
Haki.
Thank you, thank you.
Mimi nashukuru.
Hata tunaomba wengine pia guys, My brother here Antony anahitaji pia kakitanda kake hapa.
Eh.
Ni kweli.
Hata kama nika kanaitangwa aje? Ni one by Unakuanga na ama 2 by 6.
Mi najua 3 ama kitu kama eh.
2 by 6 eh?
Mm.
Okay.
Eh.
Mm.
Yeah. So, there right. Eh? Habari zenu lakini.
Nzuri.
Mzuri sana.
Chakula iko hapa.
Eh, asante.
Okay.
Chakula iko hapo.
Eh.
Eh.
Wacha hata kwanza nichukue ndizi ndio tubariki hiyo chakula.
Ah, Mungu
Mm.
Yes.
awabariki kabisa. Eh.
Okay.
Nimesema nikuje
Eh.
Eh.
niwatembelee kidogo.
Eh.
Okay.
Sijui mam, acha nitumie hii ndio at least niweze kusikika.
Eh.
Toto, ukule madizi ushibe vizuri sana. Ukimaliza hivyo kuna mkate hapa. Sawa?
Eh.
Hata soda iko. Utakunywa.
Asante, asante.
Mm, ubarikiwe. Mm.
Mnaendeleaje?
Sisi tunaendelea vizuri. Kutoka jana tumeona mkono wa Mungu.
Keti chini, keti chini.
Eh. Mimi nashukuru.
Enda pale ndio mama akiongea asikike.
Oh, sawa sawa.
Pea mama ndizi. That's nice.
Mm.
Mnaendelea jamani?
Tuko poa. Eh.
Mimi nimekaa kuwatembelea.
Mm.
Eh.
At least tupate chakula. Jua jana sikuwa na uwezo,
Eh. Eh.
Eh.
lakini Mungu ameleta njia. Si niliwaambia msistuke.
Oh.
Eh.
Mm.
Kwa sababu Mungu anawapenda.
Eh.
Mm.
Na Mungu ataendelea kuwashikilia.
Eh.
Na hakuna siku ati mtoto atawahi lia tena.
Eh.
Hapana.
Ati juu hana kitu ya kukula, na hakuna siku itawahi fika akose kusoma.
Eh. Eh.
Ulisema mtoto anasomea wapi?
Alikuwa anasomea ka shule ingine iko hapa Kona One. Nilikuwa nimeshikiliwa na mwalimu kidogo, lakini ananiambia na mimi ni tusaidiane.
Walikwambia msaidiane.
Eh, na kishida ni vile sikuwa na kazi.
So ni kama
Eh. Mm.
Chambe, achia director kazi yake. Ukiweka kubwa hivyo utaharibu.
Mm.
Na mimi niko salama tangu tuachane.
Mm.
Na munifungie mlango. Sipendi kusikika nikiongea nje. Sio vizuri, si ndio?
Eh, eh.
Ya, toto. Kimaliza hiyo ukule ukunywe soda, si ndio? Ama uwekewe soda. Uwekewe soda. Abia Mungu lazima niende shule.
Mungu nasema niende shule.
Mungu atakusaidia utaenda shule. Mungu naomba niende shule. Hakuna kitu itasimama.
Wacha niangalie angalie kidogo mkubwa.
There is no problem my brother.
Tena ilikuwa inafika wakati nashindwa. Kuna wakati huyu mtoto ataenda shule bila kukosa. Najiuliza maswali nasema naamini juu mimi nimeokoka, nimeamini Mungu.
Hata kijana umemlea vizuri sana.
Mm.
Nafurahia sana juu ya hiyo.
Nimemlea kwa kanisa. Naye Mungu ana nini? Anamsaidia hajapotelea kwa nini, kwa mambo mabaya.
Mama, huyu kijana
Najua rika yake imepotelea kwa mabagi nini, dawa za kulevya. Lakini Mungu amemsaidia.
Siku moja huyu kijana, siku moja huyu kijana atakukalisha ukae maisha mzuri sana.
Mm. Mm. Wengine ni wezi, huyu hawezi guza kitu ya mtu.
Hata hao watarekebika.
Mm.
Hata hao watarekebika wote wote wote.
Eh, na Mungu atawasaidia.
Yes.
Mm.
Na tuna hope for the best na siku itafika.
Eh, tutawaombea. Mm.
Sasa mimi naweza sema naendelea fiti na kuna mafans kadhaa wameweza ku reach out na wakasema ya kwamba they will help pahali wataweza.
Mm. Mm.
Na good news ni ati our brother here ataingia shule.
Mm. Mm.
Ataingia shule, lakini naweza nikasema vacant inapatikana Naivasha.
Asante. Mm.
Kuna pahali one of my fan ameniambia kama mnaweza taka kurelocate Naivasha muende mukange huko.
Mm.
Sijui mama utasemaje.
Hapana, ni vizuri. Mm.
So mnaweza taka kwenda Naivasha because huyo fan ako upande wa Germany na alisema yeye anajitolea na anajua atasimama na kijana asome, na kijana in fact anafaa aende as soon as possible.
Mm. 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 Mm.
So ni tupange, tutafute siku yenye tutampeleka aende aanze masomo huko, ndio sasa Wewe unaweza baki hapa tukishughulikia kijana pia akiangalia vile kuko.
Mm. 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 Mm.
Ndio sasa akiona kuko sawa, I will just take you there.
Mm.
Si ndio?
Mm.
Ama mnasemaje mama?
Mm. Hapana, ni ukweli.
Kwa sababu vacant pahali imepatikana, tunasema ni
Mm. Mm, ni Mungu.
yes, si ndio?
Mm. Mm.
Na najua Mungu atawezesha kwa sababu Mungu ni muweza yote.
Mm.
Ni mweza yote.
Yote.
Mungu ni muweza yote.
Mm.
Na mimi na nitasimama na nyinyi na nitaambia mafans wasimame na mimi
Mm.
Asante.
ndio tuweze kugonga the war.
Asante. Mm.
This is a war na lazima itaisha my brother.
Asante.
Ni kweli.
Nakwambia ukisoma 2 years my brother. Mimi nilisoma nikafika form 4 nikajoin college nika drop out. Sasa ndio napanga kurudi. In fact nafaa niingie this month.
Mm.
Nafaa nirudi. Lakini kwa nini? Kwa sababu Mungu aliniwezesha akanipea hiyo kitu ambayo uliona niko na
Niko nayo
Uko nayo
hiyo kitu ambayo inanisaidia napata
pesa.
pesa.
hata kama si pesa mingi, lakini inanisaidia pia napatana na those connectors, watu ambao wanajitolea wanakuja kusaidia watu kama nyinyi.
Mm. Eh, kama sisi.
Kama sisi.
Our aim is just to help you. Na mimi nitasimama na nyinyi na nitaambia mafans wasiniachilie.
Mm. Mm. Mm.
Mafans wangu najua ni they are very loyal my fans. Watasimama na nyinyi na tutakonga the war.
Asante.
Tutashinda na tutaibuka tukiwa washindi. Utasoma na acha nikwambie, unaweza stuka usome ujipate umeenda majuu.
Yes. Asante.
Ukue sasa ni wewe utakuwa the founder wa hii channel ya Senior Dave.
Amen.
Upate unaishikilia hivi ukisema hiyo channel hiyo, mamu itafika hapo.
Ni yake.
Amen.
Hii kitanda unalalia si kitanda yako mami.
Eh.
Hizi vitu, hii kitu unakalia hii, uliniambia ni ya kupewa.
Eh, ni ya kupewa hizi vitu zote hiyo ni kiti ni ya kupewa.
Sasa utabaiwa, kuna kitu utabaiwa mamu, utakuwa
Hata ni mtu alikuwa anatupa, akaniambia kama nataka nichukue.
Yes, kuna kitu mami, wacha nikwambie ukweli.
Mm.
Kuna siku itafika utakuwa na kitanda mzuri na ukuwe na kiti mzuri mpaka uulizage nitalala wapi.
Mm.
Very soon.
Ni kweli.
Kwa sababu our God is able, our God is watching.
Mm.
Mungu ataleta daraja, atatumia daraja yeyote tu.
Mm.
Na mtu hata Mungu anasemanga nitakuja nikijifanya hata mwizi. You never know kama kuna mtu alikuja hapa akijifanya mwizi.
Ni kweli. Ni kweli.
Akakuja akakwambia nipe maji ya kunywa. Maybe haukuwa na maji lakini ukamwambia acha nikuombee kwa neighbor. Kutoka hiyo siku Mungu akanituma hapa. You never know. Maybe ni kitu ulifanya.
Mm.
Hata mimi najua the pain yenye umepitia itafika mwisho.
Mm.
Amen.
Mami naona saa hii ni saa ilikuwa inaelekea saa 7.
Mm.
Sioni kama mmepika.
Hatujapika.
Hamukuwa na food?
Mm-mm.
Sure.
Hatujapika lunch.
Hamukupika.
Eh,
Haujakula anything? Haukuwa umekula? Kula ndizi ingine bana.
hata chai ya kukunywa asubuhi.
Hakukunywa. Wa, sasa mpaka mkate iko hapa. Shika una darua yote ukule usikie vizuri eh? Usikie vile watoto wengine wenye wanakaa vizuri wanasikia.
Haki.
Si ndio? Na Mungu atakusaidia. Hata wewe usome kabisa, sawa? One day one time mtakuja kuchange maisha ya mama yenu.
Amen.
Ni kweli? So mi nimesema nikuje pia niweze kusikia.
Eh.
Nilisikia kulikuwa na shida ya rent eh.
Mm.
Nilikuwa naomba at least mpigie huyo agent nisikie vile mtaongea.
Mm. Mm.
Na nasikia alikuwa ametumana kidogo.
Eh.
Sijui ama alidhani aje jana kama anasema tena kama tunaweza enda kama hatutalipa hadi hiyo ingine tuende. Yeye alitoa hiyo ingine, lakini yenye nilikuwa nakwambia 5K na 200 yenye ilikuwa juu amesema pia hiyo ilipwe.
Amesema ilipwe yote. That is how much?
Ilikuwa 5K na 200 na
Hebu nipe namba yake nimpigie.
0716.
Niandikie hapa. Umepata chaja yako?
Eh.
Anaitwa agent nani?
Anaitwa David pia.
Hmm?
Anaitwa Dave pia.
Hapa anajua kwa nani?
Hapa ni kwa Mary Mugo.
Mama Mugo.
Mary Mugo.
Mugo. Mugo alikuwa baba yangu.
Chukui simu. Lakini hakuna mtu alimwambia nilikuwa huku. Siku ndio maana na chichi.
Ah, hapana.
Hello sir, I'm recording eh? Yes. Hello. Nikutoanishie? I think nani unaweza mtoanishia kule. Weke toa hizi vitu. Achague ile kitu anataka kula. Hata chai mnaweza pika. Kastovu kako na mafuta?
Hapana.
Ndiki tutabai.
Hello.
Hello Mr. David.
Yes.
Habari yako?
Nzuri sana.
Yes, hata mimi naitwa David kama wewe.
Oh, karibu.
Yes.
Yes.
Yes, nimekuwa hapa kwa Mary Mugo hapa nyumbani na nikasikia kuna shida kidogo. So nilikuwa naomba at least unieleze ndio niweze kuelewa wamefikisha wapi shida hiyo.
Oh, kumekuwa na shida tangu walipoingia. Walimanage tu kulipa ile ya kuingia kidogo, hata sio yote. Na nikaelewa tu. Sasa lakini tangu sasa hiyo hawajalipa tena.
Okay.
Na sasa walikuwa wanadaiwa 4 months.
Ilikuwa naomba
4 months plus hiyo ya deposit. Sasa wakati ninaenda tu tunaongea, ninaenda tunaongea, nikaona vile wanaishi. Nikawasimamia miezi 2.
Okay.
So the other two nilipoongea na mwenyewe alikuwa mkali sana kwa sababu alisema hiyo haiwezekani. Na akasema sasa watolewe kwa ploti yake. Na akasema yeye hataki hata pesa, watoke tu. Kwa sababu sasa yeye hawezi hiyo.
Oh,
So recently nilikuwa nimeongea na nikawapatia date. Lakini hata hiyo mwezi imeisha tu kama hawajareact, lakini wakaniambia hawana mahali pa kwenda. Sasa nikawaambia sasa watafute watu wa nyumbani. Because unajua kuna vitu zingine tu hata kama unasaidia mtu itabidi sasa watu wa nyumbani pia waingilie.
Ni kweli.
Na mimi sasa siwajui sana, siwajui sana. So sasa nikawa wamepewa mpaka deadline na nikapewa hata notice nilipewa, lakini sasa sikuwapatia notice, nilikuja tu nikawaeleza. Kwa sababu walifaa kuwa wametoka by date 15 January.
Okay.
Sasa unaona tu nimevumilia, nikikuja ninawaombea, tunaongea, wananiambia nipe wiki mbili moja, nipe wiki ingine. Until sasa niko under pressure kwa sababu sasa mwenyewe amenisukuma sana.
Okay.
Sasa nikamwambia sasa sina otherwise, sasa itabidi tu atafute namna waweze kuvacate ama kutafuta tu watu wa nyumbani wawasaidie.
Okay.
Yeah, yes, hiyo issue imekuwa hivyo.
So
Sasa jana, sijui ni jana ama ni juzi, kijana amenipigia.
Because hata nilikuwa nimeambiwa sasa hiyo siku wasipitisha hapo. Na unajua sasa ikifika hapo inabidi tu mtoe vitu nje.
Ni kweli.
So nilikuja tu nikawaeleza. Na sio rahisi.
Na kuelewa juu uko kazi.
Sasa unaona sasa kufikia sasa kuna kijana alinipigia akaniambia kuna watu wanaongea na wao wanaweza msaidia. Nisha nilikuwa nimesikia mtu anawasaidia, sijui alikuwako kitambo ndio wakuja waingie hapo.
Mwekee soda.
Sasa sijajua, na unajua sasa huwezi kuamini mtu sana. Nimekuwa hapo leo, hata kumekuwa na kesi ya maji. Kama sasa hivi kuna maji imekatwa tu hiyo plot. Imekula 10,000 kwa sababu ilikuwa inataka 30,000. Sasa mwenyewe hata kumweleza inakuwa ni ngumu sana. Sasa hiyo kazi ikakuwa ni pressure sasa nikasema ningoje siku mbili tatu wanistue. Ndio nijue maneno iko aje. Sasa hiyo maneno iko namna hiyo. But stand ya mwenyewe sasa ilikuwa watoke, hata hakuna kitu alikuwa anataka.
We, nimestuka kwa sababu I'm just a good Samaritan.
Yeah.
Kijana alinipata pahali fulani na tukaongea na yeye. Nikamwambia aongee na agent, amwambie tunaweza lipa kwanza 4,000. Hizo zingine tukutafutie polepole juu pia kuna pahali nawatafutia Naivasha, pahali wanaweza enda tu kijana aweze kurudi shule asome. So nilikuwa naomba tu kama kuna vile unaweza ongea na huyo tumulipe kwanza 4K. Alafu hii miezi 3 tuone kama kuna vile tunaweza lipa polepole. Tafadhali.
Haina shida.
Ehe.
Haina shida. Mtu anaweza, okay, siwezi muaccount sana, lakini I can count on my side.
Naweza ongeza 1,000 zikuwe 5,000. Na najua Mungu ataleta njia. Unajua si unawaelewa tu.
Ninawaelewa.
Tafadhali, tafadhali. Yeah.
Ni sawa tu kama mtajicommit. Haina shida, nitangoja ngoja mkijaribu kuwatafutia namna.
Yeah. So unaweza nitumia namba ama niweke tu hapa?
Naweza kutumia paybill na pia sijui kama unatumia ni 0716.
Ehe. Nimekupigia na 07 16, true.
Kama ni 0716 pia unaweza weka hapo.
Okay, asante.
Nitaweka kwa account.
Okay, thank you, thank you, thank you.
Welcome, God bless you.
In case kukuwe na shida unipigie, tuna communicate.
Okay.
Yeah, asante. Mambo iko sawa.
Asante.
Tusasuluhisha.
Mungu akubariki.
Acha tumwekee hiyo. Na tunajua Mungu ataleta njia. Si ndio? Kakitanda kako sawa eh? Mama hutalala chini tena.
Kako sawa. At least. Najua hata chini ilikuwa baridi sana.
Mi niko sawa, mi niko sawa Bazenga.
Oh.
Yeah. Toto. Kunywa hii. Sikia vizuri. Anakuanga David.
David.
Ni agent ama ni mwenyewe?
Huyo ni agent.
Ni agent.
Okay, it's a good agent. Okay, so my people, tugoje Mungu. Mi nitaenda na in case nipate any feedback kutoka kwa mafans, nitakuja na niwaletee matokeo, si ndio?
Ni kweli.
Kwa sababu hiyo ndio kazi yetu. Na hiyo ndio kazi yetu, changing the lives of the people.
Okay.
Umesema Naivasha mtaenda?
Tutaenda.
Tutaenda.
Ehe. Mamu si ogrese huyo mtu amesema atawapeleka Naivasha mukange huko mukae maisha fiti. Muongeleshe hapo kwa kamera. Kashike tu.
Oh.
Kashikia hapa.
Nakusalimia wacha niongee tu Kiswahili
Ongea Kikuyu ama Kiswahili ili.
Ndakũgeithia thĩinĩ wa Mwathani, wĩ mwega? Nani ndĩ mwega. Nĩndacokia ngatho. Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa ũguo ũtwĩkĩte. Thank you. Ngai akũrathime na ndakanariganĩrwo nĩwe. Thank you.
Asante, asante. Hata wewe muongeleshe.
Ndakũgeithia rĩtwa-inĩ rĩa Ngai.
Wameweza kuwa support.
Ũrorathimwo mũno nĩ Ngai mũno.
Yes.
Nĩ tondũ wa wĩrutĩri waku. Niĩ hakwa ndĩ mũkenu, ndĩrakũhoera Ngai ũndũ o wothe ũrĩkaga, Ngai wa muoyo agathiĩ na mbere gũkũhũrĩra o maita. Ngai wa muoyo akũrathime ona ciugo citingĩigana.
Ona Mafans yothe in general arĩa ma support na kawakatũ twahota gũkinya mũthenya wa ũmũthĩ na twahota kũgũra indo ici. Waambie wote wabarikiwe sana.
Ngai amũrathime inyuothe mwĩrutĩire. Nĩ thengiũ. Ngai amũrathime mafans a Senior Dave. Ngai wa muoyo athiĩ na mbere kũmwĩka wega, amuongerere na amũhũrĩre maita irathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Niĩ ndacokia ngatho, ona ngatho ciakwa citingĩigana, no nĩ tondũ Ngai nĩona wendo ũrĩa mwĩnaguo kũrĩ andũ arĩa matehotete.
Let me call.
Ngai wa muoyo amũririkane. Na ndamwĩra nĩ ngũthiĩ na mbere kũgiginyana na thome mũno, na hĩndĩ ĩrĩa Ngai akandathima ona niĩ no ngarathima andũ, ona no ngaririkana Senior Dave mũthenya ũmwe nĩ tondũ wa maũndũ marĩa anjĩkĩra. Thengiũ mũno.
Asante sana. Tuibie kawimbo kamoja tukifunga.
Jesu akorirwo nĩ mũtumia thunagogi-inĩ akĩruta noro, agĩũka harĩ we ainamĩrĩire, tondũ ũrĩinamĩtio nĩ Caitani. Nĩ ndarega, nĩ ndarega kũinamio nĩ Caitani, Jesu agĩthamakaga. Ndathiĩ harĩ Jesu na akĩaria kiugo, kiugo kĩmwe tu nakĩo kĩndũgamie. Ndũgame wega na niĩ ngoce Jesu, ndũgame wega na niĩ ngoce Jesu. Thank you very much.
Yes, my people, and in case pia uko na kamatres kazuri manzi, let's support this family manzi. Hapa mtoto wetu asilale hapa tena. Watu wangu, let's do that. Na mimi nawapenda sana. Nasema mbarikiwe na mbarikiwe tena sana. We love you. Bye bye.